Aje wasee, mi naitwa Paul Kihuha aka Protisa. Protisa ndio wasee sana wananijua nayo kwa sababu ya ile kazi mi hufanya. Mi deal na mi ni filmmaker, but sana sana mi deal na equipment za kufanya film. Hapa ni workshop yangu, by the way, karibu sana kwa workshop yangu. Hawa wasee wote wako nyuma wananiswing, akina Brayo, akina Muramua, Eriko. And niko happy, karibu kwa workshop tukuonyesha vitu mbili tatu zenye si deal nazo. Okay, jina Protisa ni jina yangu but still ni jina ya kampuni cause kampuni ni Protisa Creations. And wase wengi uniuliza ati oh, Protisa ni nini, Protisa ni nini? But mi waambia number one, pro, kila msee anajua pro, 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 pro ni kitu noma, professor, pro nini, tunaelewa, prophet, ya producer, product. Pro ni kitu poa isipokuwa pro moja, yani ya problem. So pro zote zinakuanga poa isipokuwa hiyo. And tisa ina stand for tisa, I think ni lucky number yangu. Mi ni last born wa 9 home, nilizaliwa tarehe 9 mwezi wa 9. Jina yangu iko na letters 9, that is Paul Ngove. Yeah, ni vitu tu mingi. Shule mi nilisoma miaka mingi kabisa, miaka 8, kutoka class 1 mpaka class 8, nika repeat mara moja. And na reasons zingine mingi zenye sidhani zina matter sana kwa jina, but jina Protisa ndio wase walinijua na appreciate cause imenimekia pia jina ya kampuni Protisa Creations. Aya, nilianza hii job 2013 and since hiyo time ama nikianza mi hakuna kitu nilikuwa nayo, unaelewa? And everything yenye mi hukuwa nayo saa hii mi husema ni yangu cause niko na story yake since kutoka mahali niliipata. So hii job number 2 ni ndio kila kitu yangu. Mi sijui kitu ingine yoyote. Mi niko na wife, niko na mtoi na si ukula hii job. Yeah, so na love hii job. Of course ka biashara zingine zote ama ka life ingine yoyote, kuna hizo challenges, kuna zile time ngumu, zingine rahisi. But now kwangu haijakuwa ngumu sana cause ni kama ni mimi tu the only person nafanya hii kitu, and cause naifanyanga na ni kitu napenda. So everything nikifanya, hata kama nimetengeneza kitu iharibike, cause ni kitu nilikuwa napenda, so sifeelingi hiyo weight, so sifeel hiyo loss. And kwangu naweza sema safari yangu tu imekuwa poa, isipokuwa tu challenge inakuanga tu ile pesa, masaa, si unaona? But place ya clients na nini na nini, mi feel wako convinced venye wakishaona equipment wanakuanga tu satisfied. Sana sana mi utarget watu wenye, okay, mi utarget watu sana sana wenye wanaanzia film na wenye bado wako kwa film. But Kenya na feel tuko na groups tatu za filmmakers. Kuna wale wenye wako juu kabisa, which mi si target hao sana, na target hao wengine class 2 na hawa sasa wengine ma upcoming. Reason si target wale wa kwanza ni juu na feel wale wa kwanza wako exposed too much, eh? Like wameweza kutumia equipment za kutoka nje na places zingine kama hizo. And wakikam ni kama wao try kucompare yangu na ya huko nje. Hawa understand mimi ni mtu tu na try kujijengea tu mahali, niko na ka workshop kadogo na kitu kama hiyo. Reason mi target wase wa pili, hawa number 2 and 3, ni hawa watu number 1 huwa appreciate cause hawajawahi tumia equipment ingine labda, so yangu inakuanga tu ndio at least wanaona ni best. Hawa wengine upcoming wanakuanga wapoa sana cause mara mingi wanakuona kaa we ni savior, si unaelewa? Yeah, so your respect inakuwa more. So number 2, number 3 hao ndio sana sana na target. Okay, crane yangu ya first ama equipment yangu ya first yenye nilitengeneza, nilikuwa nimenunua equipment kwa scrap, okay, materials. Cause sikuwa na do enough, nilienda tu kwa scrap metal nikachukua machuma chuma zenye hazikuwa poa kabisa, and haikuwa inakaa poa, haikuwa inakaa vizuri. And sasa unajua wase wakianza kuona kitu unatengeneza, hakuna msee ako na trust na wewe. It's like wana feel huyu msee ni kuchizi anachizi, ama huyu mtu, si unaelewa, anahepa njia, sawa. Mpaka ile time nilikam nikatengeneza kitu ikaonekana na tukaweza kushoot nayo, mpaka saa wasee wakaanza kupata trust na mimi. Nakumbuka kitambo wasee hawangekubali kuwekelea kamera yao kwa equipment yangu kwa sababu kuna vile wanaishi huko, si unaelewa? But tu hiyo tu kung'eng'ana kung'eng'ana tu mpaka ikafika.
Number one, iko poa sana, na I think reasons, niko na reasons ka tatu reason naona response iko poa. Number one, watu wengi wenye sahi wako kwa industry ama wenye wako kwa TV, 50% walitoka labda Kenya National Theatre, walikuwa na act huko. 50% ingine wamekuwa shule, so unaelewa, wamekuwa ma university na vitu kaa hizo. So it's like wakienda pale juu ni kama wanajuana, wako na ako ka tulikuwa na wewe shule, tulikuwa, si unaelewa? But sasa mimi niko almost hiyo level, but sasa mi sikuenda theatre, sikuenda shule. So mi una feel hao wawili ni kama wanashikana, wako zile za ngoja, huu msee ni nani? 'Cause still wanahitaji vitu zangu. So response yao for now mi na feel iko tu sawa, 'cause iko positive sana, and wengi wameanza kulearn naweza fanya vitu zingine mingi kwa set apart from kukupea equipment. Mi nitakam kwa set na nitakusaidia hii kazi ingine ya mkono, si unaelewa? 'Cause niko na ako ka know how. Sidhani tukiwa kwa set tripod itaharibika alafu ati ikuwe tumefunga set, unaelewa? Mi lazima nitatengeneza equipment ama lazima nitarepair hiyo tripod. So unapata watu saa hii sasa wanaanza kuchukulia hii Pro Tisa pia ana work sana, na nimeweza kukua kwa majob zingine mingi sana. Still wamekuwa nimefanya fanya vitu mbili tatu zenye nimedirect to films kiasi, and wameanza kuona naweza direct side za action. Nimekuwa nikiwasaidia sana kudirect actions. Okay, siku zote hazifananangi, but normally mi huamka around, ile siku yangu mzuri mi huamka around saa 10 asubuhi. Nakuanga nakaa 2 hours ama 3 hours zangu za kuingia tu kwa computer, kwa internet, nione wasee vile wanafikiria. Okay, tunaweza sema hiyo ni research, tuone venye wasee wengine wanafanya equipment zao. Alafu still sasa kutoka kitu kaa saa 1 hivi nikishakam side ya workshop, if tuko na job ni kupanga tu hiyo kazi na kuianza tu. Alafu hatunanga time yetu ya job, si unaelewa? Hatunanga. Okay, wasee wengi huniuliza ati no wewe upata time yako saa ngapi? Kitu yote mi hudo inakuanga kwa hiyo time yangu, si unaelewa? So nitawork usiku, nitawork asubuhi, nitawork anytime, so sinanga time yangu. But yeah, hiyo kwa hivyo. Number one ni time, number two ni pesa. Yeah, 'cause I think number one, pesa, kama saa hii tu ningekuwa na pesa, yani ningeweza kufanya vitu more, alafu ningeweza kureach watu more. So me I think challenge ni do. Siwezi sema pesa ya chakula inakosa, lakini ya kuadvance zaidi. So mi number one pesa. Aya, number two hiyo time. Time, na feel time ni less. Juu nafikiria vitu zote niko nazo kwa akili na vitu zote nimechora mahali zenye nataka kuachieve zitani take like 100 years, which nafikiria bado sitaifika. Si una get? So na feel if time inaweza kuwa time times two, inaweza work. Okay, I think number one na like creation. Sawa, kuanzia hii story ya nature, God venye alicreate kitu, and fact ati kuna time mi nilikuwa mdogo and mi ni mbigi, si unaona? Number two, mi huona wasee ma legend tu, tuseme Mariga ama hawa watu tu wao hutusaidia kukimbia ama wenye wao hukimbilia Kenya, athletes hivi, na feeling wako celebrated vifiti sana. So mi I think number one kitu huni inspire ni creation ya God, alafu hawa watu wengine wenye tuna consider ni mahero sana hapa kwetu, na pia mimi naweza tamani sana siku moja nikuwe hiyo hero. So I think hiyo yote iko based na kitu moja, creation. Yes, kuna hii thing ya watu wanafikiria ati we umefika ama we ni mnoma ama wanakucelebrate kiplani, but mi huchukulia hiyo ni part tu ya life yangu. Si unaelewa? Hiyo tu ni part moja tu ya life yangu. Pia life kuna hizi vitu zingine. So mi sijawahi mix history ya wasee kukuona we ni ka god fulani. Sijai mix na personal life yangu. So utapata mi nita associate na anyone, mtoi, mtu mkubwa. So sidhani hiyo kwangu ni major thing ati niko exposed ama nini. Sidhani ni kitu kubwa. Haiwezi niondoa from side yangu ya umtu. Yeah. Mimi nimesomea vitu mob. 'Cause nilisomea Mathematics, English, Kiswahili. But for fact mi nilifika class 8, so sijaiendelea. But about hizi vitu zenye mi hudo, mi hufikiria tu ni kitu tu, yani ni kitu tu ilinaachiwa from kitambo sana na babangu, cause babangu pia alikuwa fundi and nikagrow nikiona akifanya fanya vitu zenye alikuwa anafanya fanya, hata kama hakuwa na deal na stories za equipment za film, ni kitu tu iligrow ndani yangu and nikakam kujipata, so sijasoma mahali, yeah. For now I think ni aka ka crane, aka kamtoi kangu aka. I think hii ndio favorite sahi cause nafikiria nimeitengeneza vipoa at least na sijaona makosa yoyote, yani nikiipita through sioni place yoyote imenichanganya, si unaelewa? So I think for now ni hii, but before ilikuanga dolly. Mi like dolly cause I think na like hiyo shot ya kumove side to side, yeah. Sahi number one, kama singekuwa nafanya hii kazi, kwanza tuanze hapa, ningekuwa the same level yenye niko sahi, juu na feel mi nikienda place mi hupeana my all, so unaelewa, mi do my best. So kama singekuwa nafanya hii kazi, number one, ningekuwa either fundi wa kujenga manyumba na vitu kama hizo, and niko sure bado ningekuwa nikifanya vizuri sana cause mi ni huo msee wa kujipeana, inaitwa kujituma, yeah. So ningekuwa fundi, ningekuwa normal fundi. Wa, hiyo swali ni ngumu msee. Ati ni nini sipendi? Na hii job kitu sipendi. Ni nini sipendi yaki kwa hii kazi? Cause number one, mi niko in love na machuma na niko in love na machines. So kitu sipendi ni venye time hiyo huisha. Yes. Let's say time yangu ni ndogo sana. Hiyo ndio kitu sipendi. Yeah, cause mi usiku hiyo hufika nashindwa. Yes, napigia wase wengine makelele, lakini kama wangesumbua, kama ningekuwa mahali kwa bush ningework tu 24 hours. So kitu sipendi ni venye time ni less. Okay, vile niliona niko na hii skill ya kutengeneza vitu na kukame up na ideas za vitu, niliweza kuanza kufunza watu. So far nimefunza 44 watu wa young and yeah, wana appreciate, wengine wanajilisha tu na hii skill yangu yenye niliwapea na niko happy. So na bado nadai kufunza wase wengine wengi. Mi siwawekangi do yoyote kuwafunza, mi huwafunza free. Actually mi huwalipa wakati wamefanya job, cause mi feel kulipisha haita make sense juu huyu mtu reason hana kitu ya kufanya ni juu hana do. So sina need ya kumuitisha do ingine, itakuwa ni kama it's like bado namletea stress sana kwa life yake. So nika decide no fees. I think mi kwa life yangu sidhani natamani kufanya kitu ingine yoyote kwa hii maisha. Hii ni job napenda na ni job nafikiria haitaki age yoyote. Hata nikiwa mzee bado nitaweza kukaa kwa workshop yangu na niweze kufanya vitu. So hii ni job ya lifetime. So mi feel nikifuse na film ndani itaweza kuwork vifiti and still naweza taka sana kufunza watu wengi kukue like kuko na Pro Tisa wengi huko nje. So si kitu nafikiria nitaifanya for 2 years. Hii ni kitu nitafanya forever. And nimerealize watu wengi wamekosa hii chance ya kukua mcreative kwa akili yao. And but I think niko na solution. Solution ni kufikiria nje kiasi ya zile vitu tumefunzwa. Juu nimeona number one, ukiangalia school system yetu inatufunza kucram badala ya kuunderstand. Na once umecram vitu zitachange. Kama ulicram 1 plus 1 ukiwa class 1, ukiwa class 8 bado ni ile ile. But if unge understand ni kwa nini 1 plus 1 ni 2, hata ukitoka shule bado itakusaidia if ume understand reason. So mi niko hapa kumake say ama kumake sure watu wengi wameweza kuunderstand vitu badala ya kucram. Mi hufikiria hivi, Kuna wakati utawahi come na usettle mahali pamoja. Hata ukiwa mnoma aje, jua kuna mtu atakam kukureplace. So mi siogopi kureplaciwa. As long as msee mwenye atani replace atakam kufanya kitu ikuwe better, mi niko ready hata kumsupport. So mi si feel threatened hata kidogo, but still mi understand hii story ya give some of what you have and you'll never go without. Yeah, so mi ni huo msee, mi nita give every information niko nayo. At least if kuna mtu mmoja tu atakama igain na imsaidie, ni poa tu. Plus mi si yuko willing kukufa nikiwa millionaire. Afadhali hiyo milioni tugawane na wasee 10, kila msee akule ngiri so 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 moja. At least hapo hivi tutakuwa tumesaidia wasee wengine wengi. Okay, nimekuwa involved kwa majob kadhaa Kenya na international pia, but tunaweza sema hii story ya Sense8 niliwatengenezea vitu kadhaa wakifanya season 2. Nimekuwa kwa production zingine mingi za Sauti Sol, Khaligraph, nani nani, kaa hizo zote. Film zenye tuko nazo kwa TV zetu za Kenya, let's say 50% akina Keru nimekuwa nikiwapea equipment, Kiki the series na vitu zingine mingi, na sidhani hapo ni mwisho, na sidhani hapo nimeenda mahali. Mi nataka kufanya vitu mingi zaidi. Nafikiria kila mtu yeye hutaka kujua mahali anaweza pata something, but mi nafikiria once umedo kitu, kitu yoyote utafanya itakupea pesa, kwa sababu top 10 ya kila industry, top 10 wako na do, top 10 wako na pesa. Ukienda kwa watu wa kuchoma mahindi, ukienda watu wa matatu, ukienda wapi, top 10 wao wako na pesa. So ni poa tu wewe start something alafu uanze kutry kuingia kwa hiyo top 10, cause niko sure hautaienda hivyo. And still kitu ingine naweza ambia wasee ni waache dream. Unajua kila msee ako na dream. 40 million Kenyans wako na dream. But dream ni ile kitu unaweza fanya rahisi kabisa juu unaweza dream kama umelala. So amka, acha kudream, alafu utaona huwezi kukaa hapo hivi 1-2 years bila something. Lazima utapata kitu. Yeah. Haya, and kwa wale watu wana watch and hawajui mahali wanaweza pata Protisa ama Protisa Creations ama equipment zetu ama kuripeiwa equipment zao, ni mi huambia watu number one, unaweza enda Facebook ukitype tu Protisa, hakuna mwingine, ni mimi tu, and hapo tutaweza kuonana sana. Plus unaweza tupata through email address ni protisacreations@gmail.com. Alafu pia tuko na namba yetu ya simu yenye unaweza tu reach nayo ni 0721 645 830. Yani unaweza krami namba hivi, ukishajua 0721, hii ingine jua ni asubuhi 6:45 amka, alafu lala jioni 8:30. Ni hivyo, hiyo ndio namba yetu and unaweza tu reach and niko sure utapata kila kitu yenye unataka. So far hatujai disappoint client hata mmoja, na hakuna equipment hata moja ishawahi ni disappoint. Na kama tusha kudisappoint ka client, hala.